Macho ya watu. Naam, tukizungumzia macho ya watu tunazungumzia namna ambavyo watu wanashindwa kutekeleza ndoto zao wakiwa wanaogopa macho ya watu. Ni mara ngapi umeshindwa kufanya jambo lako ukiogopa jirani atasemaje? Mara ngapi umeshindwa kutekeleza kile kitu ambacho umejiahidi utafanya ukiogopa rafiki zako watafanyaje? Ni mara ngapi umeshindwa kujifunza ujuzi ambao ungekuingizia tija lakini ukaogopa macho ya watu? Ni mara ngapi umewahi kutamani kutengeneza content, kuingia mtandaoni, kuposti vitu, kuelimisha watu, lakini ukaogopa watakusemaje? Ni mara ngapi ambazo umetamani kufanya biashara mtandaoni lakini ukaogopa watu watakuona na tamaa ya pesa? Ni mara nyingi kibao, ni mara nyingi kibao. Nakumbuka mwaka 2022 mwishoni niliamua rasmi kwamba mwaka 2023 nitaanza rasmi kutumia mtandao wa Twitter kuelimisha jamii. Nimekuwa Twitter kuanzia mwaka 2014 na akaunti yangu ni hapo kuanzia 2015 baada ya ile akaunti ya kwanza. Kwa hiyo 2015 nimekuwepo Twitter mpaka 2022. Hebu hapo tuhesabu 2015, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Kwa miaka 7 nilikuwa na followers 700 tu. Sio unaweza kupata hiyo picha. Kwa miaka 7 nimekuwepo Twitter nikiwa na followers 700 tu. Huu mwaka pekee wa 2023 nimetoka 700 nimeenda mpaka 20,000, na huu mwaka unaisha nakimbia 21,000. Huo ni ukuaji wa mwaka mmoja. Sio kama unapata picha. Mwaka 2015 mpaka 2022 followers 700. Lakini kwa mwaka mmoja tu 2023 nimetoka 700 chini ya buku mpaka watu 20,000, na sasa nakimbia 21,000. Hiyo maana yake ni kwamba niliamua kuwekeza nguvu na maarifa kuweza kujenga brand yangu katika mtandao wa Twitter. Na hiyo ni kitu ambacho mtu yote anaweza kufanya. Anybody can do it. Na niseme tu kwamba mitandao imekuwa ina nguvu sana ya kuweza kuwatoa watu. Mitandao sasa hivi inakuwa kama ya portfolio, inakuwa ni kama CV, ni sehemu ambayo utapata deal simply because mtu ameona content yako. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana ambavyo navifanya mtandaoni ambavyo watu wanakuja kujifunza kwangu na kuweza kubadilisha maisha yao. Na hicho ndicho kitu ambacho kinanifanya na kuwa proud sana na kile ambacho nakifanya, na kila siku nayoamka namshukuru Mungu kwamba ni siku nyingine ya kwenda kuchapa kazi, kwa sababu testimonials ni nyingi sana. Bwana brother amebadilisha maisha yangu, brother amenifanya nimeacha kabisa kula vibaya, brother amenifanya kabisa nimekuwa na nidhamu, brother amenifanya kabisa nimefocus kwenye ujuzi. Hicho ndicho ambacho kinanipa nguvu na hicho ndicho kinanifanya naendelea kufanya kile kitu ambacho nakifanya. Naendelea kukuuliza hili swali, ni mara ngapi umeogopa macho ya watu kufanya kile ambacho unachokifanya? Pia binafsi nilikuwa naelewa, nilikuwa na huu uwezo wangu ndani wa kuweza kuwasaidia watu, kuweza kuwapush watu, kuweza kufanya vile vitu ambavyo wanaweza kufanya, kuweza kuwasaidia watu kuweza kutoka mashimoni na kuanza kufanya vile vitu ambavyo wanapaswa kufanya. Lakini nilikuwa nimejifungia. Imagine for all that time nilikuwa nimejifungia na hivi vitu ambavyo nilikuwa navyo vilikuwa ndani. Sasa nikuulize, utaendelea kupoteza muda huu ukiogopa macho ya watu, ukiogopa kamera, ukiogopa mitandao, ukiogopa watu watakusema? Otherwise hata kama wakisema watakufanya nini mwisho wa siku? Wanakusaidia kulipa bili, eh? Kodi ya nyumba ikija wanakusaidia kulipa, vocha wanakuwekea. Sasa kwa nini ushindwe kufanya vitu vyenye tija kwako, vitu vyenye thamani kwako, ukiogopa macho na vitu vya watu wengine? Kwa hiyo nikuulize tu swali, wewe umewahi kumuona mtu yote? Hebu piga picha. Umewahi kuona mtu yote ambaye akaliweka jambo fulani kichwani likakaa kwa muda mrefu, likakaa kwa muda mrefu? Let's say umepita umevaa suti ya njano chap, na viatu vya njano na kofia ya njano. Mtu atakupita, ukipita mtu atakutizama, atakushangaa, alafu utapotelea. Kule mbele mtu mwingine atakushangaa, alafu utapotelea. Huyu huyu mwanzo atakuwa ameshakusahau. Kule mbele huyo mtu pia atakuwa amekusahau, utakuwa umeshaenda mbele zaidi. Kwa hiyo pale utakapokuwa mtu atakuwa anakushangaa, lakini ukipita huyo mtu anakusahau, mtu mwingine anakuona, anakushangaa, anakusahau, anakushangaa, anakusahau, anakushangaa, anakusahau. Ndivyo ilivyo. Hakuna mtu anaweza kukaa na jambo lako kichwani basi ameikumbuka siku nzima, basi huyu jamaa amekuwa hivi, huyu jamaa amekuwa hivi. No, haiwezekani. Binadamu ndivyo walivyo. Out of sight, Out of sight, out of mind. Hauko machoni, wanasahau. Usipoteze muda mwingi ukiwaza macho ya watu, ukiwaza vitu ambavyo watu wanakutizama wewe. Wekeza kwenye vitu ambavyo vina maana kwako, wekeza kwenye vitu ambavyo vinakupa pesa, wekeza kwenye vitu ambavyo vinakupa tija. Hakuna binadamu anaweza kubeba kila aonacho na kuishi nacho. Otherwise, hata unapokuwa na miche zako watu watakuona tu. Hata ukisema sasa naogopa kwenda mitandaoni, watu wataniona mitandaoni huku, watanizingatia, watanisema, watanichambua. Man, hawa watu wanakuona kila siku na maisha yako hapo kitaa, wanakuona unavyobeti, wanakuona ambavyo upo magetoni, wanakuona ambavyo unalalamika sana, wanakuona ambavyo hauna kazi, wako wanakuona ufanye kitu. Sasa kuna ubaya gani wakianza kukuona unapost content mtandaoni? Kuna ubaya gani wakianza kukuona unashinda YouTube ukijifunza ujuzi? Kuna ubaya gani wakikuona umeanza kwenda kuelimisha watu, kuchapa kazi na kubadilisha maisha yako? Watakuona tu mwisho wa siku. Swala msingi, je, watakuona ukiwa umezubaa magetoni ama watakuona ukiwa unapiga hatua? Mimi nasema 2024 wakuone kitaa ukikinukisha, ukikisanua, sio magetoni ukiwa unapoteza muda wako. Otherwise hata wakuone vipi, hilo jambo lako hawawezi kushinda nalo, na hata wakishinda nalo hilo ni la kwao, wewe halikuhusu. Mambo ya kuogopa ogopa achana nayo, kwa sababu mwisho wa siku hayakusaidii, hayakuongezei chochote, yanakupotezea muda mwingi na kukufanya urudi nyuma. Fanya kitu ambacho kinakupa thamani, fanya kitu ambacho kinakupa tija sana. Les Brown, mtaalamu wa inspiration huyu, mtaalamu wa motivation, aliwahi kusema, "Too many of us are not living our dreams because we are living our fears. Too many of us are not living our dreams because we are living our fears." Kwamba watu wengi hatuishi ndoto zetu kwa sababu tumeamua kuishi hofu zetu. Kwa hiyo tu nikwambie kwamba kama haujachagua kuishi ndoto yako, kama hujaamua kutumia kipaji chako, kama hujaamua kutumia talanta ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia, umeamua kuwa mtu wa hofu, umeamua kuwa mtu wa kuogopa macho ya watu, unapoteza maisha yako. Gharama ambayo utailipa kwa kujutia kuto kuchukua fursa ambazo zilikuwa zinakuja mbele yako ni gharama kubwa sana. I hope hautakubali kuendelea kuishi nayo, kwa sababu ni utumwa na ni kupoteza muda mwingi sana. Kama una kipaji, una ujuzi, una uwezo wa ndani, kwa nini usiutumie kubadilisha maisha yako na maisha ya watu wengine? Kwa nini unakuwa mbinafsi kiasi hicho? Una uwezo mkubwa wa kushawishi watu. Kwa nini hiyo talent unaamua kuificha badala ya kuitumia kwa manufaa yako na manufaa ya watu wengine? Chaguo ni lako. Mwaka 2024 ni mwaka wa kutoboa wote. Ndio maana tunakutana pale kwenye Tutoboe Wote Academy. Ukitaka kujifunza zaidi namna ya kuweza kubadilisha maisha yako na kuacha kuogopa maisha ya watu, kwenye video description tumekuwekea link ya channel yetu maalum kabisa ya Jeshi la Mtu Mmoja. Ukiingia Telegram Jeshi la Mtu Mmoja, ukienda kwenye pinned post utakutana na channel maalum ya Tutoboe Wote Academy ambayo itakusaidia kuweza kujifunza vitu jadidi ambavyo utabadilisha maisha yako. Watu utawachukulia poa, hautaogopa macho ya watu, na utaanza kutumia vipaji, utaanza kutumia talanta na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Na kukumbusha tu, no one cares. Hakuna mtu anayejali kuhusiana na wewe. Ukilala njaa, utalala njaa hata siku 5, 6, 7 mpaka utafia ndani. Hakuna mtu anayejali kuhusiana na wewe. Ukiwa na bili zako ziko nyuma, sijui hujalipa kodi, hujalipa maji, hujalipa umeme, hakuna anayekuja nyuma kukusaidia. Hiyo inakuhusu wewe mwenyewe. Kwa hiyo anza leo kufanya biashara unataka kuifanya, anza leo kutengeneza content unataka kutengeneza, anza leo kufanya uandishi unataka kuandika, anza leo kuandika kitabu unachotaka kukiandika, anza leo kujifunza ujuzi unataka kujifunza leo, anza leo kujifunza lugha ambayo unataka kujifunza leo, anza leo kujifunza maarifa na kuyasambaza kwa watu. Anza leo kuuza bidhaa ambazo unataka kuziuza. Anza leo kuuza huduma unazotaka kuziuza, kwa sababu usipouza itakupiga tu.
Kwa sababu utapoteza muda mwingi sana ukijitafakari, utapoteza muda mwingi sana ukiishi kwenye fear na hakuna anayejali. Hayo macho ya watu unaoogopa, wao wanafanya haya mambo ambayo wewe unaogopa kufanya. Usipoteze muda, jishindie, jipiganie wewe mwenyewe, kwa sababu hakuna anayekuja kukuokoa, ni wewe mwenyewe na maisha yako. As long as hauvunji sheria za nchi, haumkosei mtu, hauwatendei watu ubaya, huwauzii watu sumu, huwauzii watu bidhaa mbaya mbaya. Kama unaongeza thamani kwenye maisha ya watu, unawapenda watu, kuna kitu cha maana. Hakikisha unakuwa on social media, hakikisha unakimbiza attention, hakikisha unauza, unazungumzia bidhaa zako na huduma zako ambazo ni maalum ya kubadilisha maisha ya watu. Usiishi kizembe. Mwaka 2024 ni mwaka wa kupaa, ni mwaka wa kwenda mbali, ni mwaka wa kufanya kwa viwango vya juu zaidi. Usiogope macho ya watu, ishi kwa kile unachokiamini. Kama umependa video hii, hakikisha umesubscribe ili uweze kujifunza zaidi video zetu zitakapokuwa zinatoka, kwa sababu lengo letu ni moja tu, kuhakikisha tunaboresha maisha yetu na yako kwa wakati mmoja. Share video hii na ndugu jamaa na marafiki. Hakikisha pia umetuachia comment, bila kusahau kulike video hii.